Chemichemi ya uzima ni Kristo Mwokozi wangu, kwa mwili na damu tunapata ukombozi wetu na uponyaji wa majeraha yetu.
Damu ni ishara wazi kuunganishwa na Kristo katika mateso pale msalabani. Damu na iheshimiwe na pia iabudiwe, maana ni chimbuko la ukombozi.
Damu ni chemichemi ya uzima, ni Kristo Mwokozi wangu, kwa mwili na damu tunapata ukombozi wetu na uponyaji wa majeraha yetu. Ni chemichemi ya uzima, ni Kristo Mwokozi wangu, kwa mwili na damu tunapata ukombozi wetu na uponyaji wa majeraha yetu.
Mimi ndimi chakula cha uzima kilichoshuka toka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Mimi ndimi chakula cha uzima kilichoshuka toka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Mimi ndimi chakula cha uzima kilichoshuka toka mbinguni. Mtu akila chakula hiki Milele. Mimi ndimi chakula cha uzima kilichoshuka toka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele.
Msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu.
Mimi ndimi chakula cha uzima kilichoshuka toka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Mimi ndimi chakula cha uzima kilichoshuka toka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele.
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Mimi ndimi chakula cha uzima kilichoshuka toka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Mimi ndimi chakula cha uzima kilichoshuka toka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele.
Ekaristi Takatifu
Ni sakramenti ya upendo, umoja na karamu ya Pasaka. Ni sadaka ya mwili na damu azizi ya Yesu.
Ekaristi Takatifu
Ni sakramenti ya upendo, umoja na karamu ya Pasaka. Ni sadaka ya mwili na damu azizi ya Yesu.
Hivyo
Kila tunaposhiriki mwili na damu yake Yesu, roho zetu hujazwa, roho zetu hujazwa neema tele.
Hivyo
Mwili na damu yake Yesu, roho zetu hujazwa, roho zetu hujazwa neema tele. Ekaristi takatifu kweli Yesu mwenyewe katika maumbo yale ya mkate na ya divai, katika maumbo yale ya mkate na ya divai. Ekaristi takatifu ni sakramenti ya upendo, umoja na karamu ya Pasaka, ni sadaka ya mwili na damu azizi ya Yesu. Ekaristi takatifu ni sakramenti ya upendo, umoja na karamu ya Pasaka, ni sadaka ya mwili na damu azizi ya Yesu. Kila tunaposhiriki mwili na damu yake Yesu, roho zetu hujazwa, roho zetu hujazwa neema tele. Kila tunaposhiriki mwili na damu yake Yesu, roho zetu hujazwa, roho zetu hujazwa neema tele. Sisi sote twaalikwa kwenye karamu ya Yesu, kushiriki kwenye ule uzima wake Kristo Yesu, kushiriki kwenye ule uzima wake Kristo Yesu. Ekaristi takatifu ni sakramenti ya upendo, umoja na karamu ya Pasaka, ni sadaka ya mwili na damu azizi ya Yesu. Ekaristi takatifu ni sakramenti ya upendo, umoja na karamu ya Pasaka, ni sadaka ya mwili na damu azizi ya Yesu. Kila tunaposhiriki mwili na damu yake Yesu, roho zetu hujazwa, roho zetu hujazwa neema tele. Kila tunaposhiriki mwili na damu yake Yesu, roho zetu hujazwa, roho zetu hujazwa neema tele.
Ekaristi ni Yesu kweli, Ekaristi ni mwili na damu, twendeni tukampokee. Mwili wa Bwana Yesu Tayari. Damu ya Bwana Yesu ipo tayari. Inuka Mkristo, tukampokee. Tumeandaliwa chakula cha uzima, ni mwili na damu ya Yesu. Atuita mezani, tukashiriki wenye moyo safi, twendeni tukampokee. Mwili wa Bwana Yesu upo tayari. Damu ya Bwana Yesu ipo tayari. Inuka Mkristo, tukampokee. Tumeandaliwa chakula cha uzima, ni mwili na damu ya Yesu. Kajitoa yeye mwenyewe kwa ajili ya dhambi zetu, twendeni tukampokee. Mwili wa Bwana Yesu upo tayari. Damu ya Bwana Yesu ipo tayari. Inuka Mkristo, tukampokee. Tumeandaliwa chakula cha uzima, ni mwili na damu ya Yesu.
Kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, Ushirika wa damu ya Kristo. Kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo?
Nimrudishie Bwana nyingi kwa ukarimu wake wote alionitendea. Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana.
Kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo? Kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo?
Ina thamani machoni pake Bwana, mauti yawacha Mungu wake.
E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, umevifungua vifungo vyangu.
Kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo? Kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo?
Nitakutolea dhabihu za kushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana na mbele ya watu wake wote.
Kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo? Kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo?
Anayetualika sote kwenye karamu aliyoiandaa, bali tuwe na moyo safi.
Sote tunaalikwa kushiriki kwenye karamu yake Bwana, tukiwa tajiri au masikini, bali tuwe na moyo safi.
Ni nani kama Bwana Yesu, mfalme wa mbingu na nchi, anayetualika sote kwenye karamu aliyoiandaa, bali tuwe na moyo safi. Ni nani kama Bwana Yesu, mfalme wa mbingu na nchi, anayetualika sote kwenye karamu aliyoiandaa, bali tuwe na moyo safi.
Ishara ya mapendo makubwa kwetu kutoka kwake Bwana Yesu, kutoa mwili, kutoa damu yake, kuzishibisha roho zetu.
Ni nani kama Bwana Yesu, mfalme wa mbingu na nchi, anayetualika sote kwenye karamu aliyoiandaa, bali tuwe na moyo safi. Ni nani kama Bwana Yesu, mfalme wa mbingu na nchi, anayetualika sote kwenye karamu aliyoiandaa, bali tuwe na moyo safi.
Ni fundisho kutoka kwake Bwana, tuuonyeshe ukarimu kwa ndugu, rafiki, pia majirani, daima maishani mwetu.
Ni nani kama Bwana Yesu, mfalme wa mbingu na nchi, anayetualika sote kwenye karamu aliyoiandaa, bali tuwe na moyo safi. Ni nani kama Bwana Yesu, mfalme wa mbingu na nchi, anayetualika sote kwenye karamu aliyoiandaa, bali tuwe na moyo safi.
Bwana Yesu asema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, hukaa ndani yangu nami ndani Anatualika sote, ni mwili na damu ya Bwana Yesu. Njooni tule na kunywa tupate uzima wa milele. Twendeni, Bwana anatualika sote. Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana, na kulitangaza jina la Bwana. Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana, na kulitangaza jina la Bwana. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana, na kulitangaza jina la Bwana. Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana, na kulitangaza jina la Bwana. Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana, na kulitangaza jina la Bwana.
Ina thamani machoni pa Bwana mauti ya wacha Mungu wake.
Ee Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, mtumishi wako, umevifungua vifungo vyangu. Ee Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, mtumishi wako, umevifungua vifungo vyangu.
Nitakipokea
Kikombe, kikombe cha wokovu,
na kulitangaza jina la Bwana,
na kulitangaza jina la Bwana.
Nitakipokea
Kikombe, kikombe cha wokovu,
na kulitangaza jina la Bwana,
na kulitangaza jina la Bwana.
Nitakutolea dhabihu ya kushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana.
Naam, mbele ya watu wake wote, naam, mbele ya watu wake wote.
Nitakipokea
Kikombe, kikombe cha wokovu,
na kulitangaza jina la Bwana,
na kulitangaza jina la Bwana.
Nitakipokea
Kikombe, kikombe cha wokovu,
na kulitangaza jina la Bwana,
na kulitangaza jina la Bwana.
Mimi ninakuabudu katika Ekaristi, uliko Yesu Kristo, mwamba wa wokovu wetu. Mimi ninakuabudu katika Ekaristi, uliko Yesu Kristo, mwamba wa wokovu wetu. Wewe ndiwe mkate, mkate wa mbinguni, utulishe wenye njaa. Mimi ninakuabudu katika Ekaristi, uliko Yesu Kristo, mwamba wa wokovu wetu. Mimi ninakuabudu katika Ekaristi, uliko Yesu Kristo, mwamba wa wokovu wetu. Ulituonea wema na huruma, ukatupa uzima wako.
Mwamba wa wokovu